Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ambapo unategea runinga hii ya KTN News. Karibu sana, ikiwa ni siku ya 5 ya mwezi wa Juni mwaka 2024. Matumaini yangu ni kwamba buheri wa afya na karibu kwenye taarifa hizi, ambapo kwenye jukwaa la KTN ambapo nataka tuanze na taarifa hizi. Mimi ni Suleiman Yeri. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya mazingira duniani, wanawake hawajaachwa nyuma katika kuhifadhi mazingira. Makundi mawili yameshirikiana pamoja, maendeleo ya wanawake na Afrika na mawasiliano Femnet pamoja na chama cha haki ya kustahimili hali ya hewa kwa wanawake, walipeleka kampeni yao pamoja na sherehe hadi chuo kikuu cha Kikristo cha Machakos Scott, ambapo walipanda zaidi ya miche 500 ya miti katika uwanja wa chuo kikuu hicho. Akizungumza baada ya zoezi hilo, Profesa Karen Nyamwange alisema kuwa waliwalenga wanawake kwani wao ndio kundi la watu walio katika hatari kubwa ya kuathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Aliongeza kuwa wanapanga kupanda miti milioni 5 katika miaka 10 ijayo.
Hii yangu nachunganga, kwa hivyo.
Siku yetu ya kupanda miti, ni siku yetu ya kupanda miti, ni siku njema ya kupanda miti. Leo ni
Tumekuja leo kushuhudia hii siku ya leo ya upanzi wa miti, whereby we are calling it World Environmental Day. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata watu wa kutoka Kenya Forest wenye tumeungana na wao kupanda miti.
The reason today we are planting trees is that with the new variation of plants, GMO products into the country, we are losing our indigenous forest, indigenous foods, indigenous crops and products.
Women are the most vulnerable people in the world. Vulnerable in the sense that they have to look for firewood, they have to look for fuel, they have to take care of their children, they are the ones to look for water whenever it's not there. They are the ones who go to the farms to farm crops. And I think our agenda resonates very well with this year's agenda theme.
Leo ikiwa siku ya maadhimisho ya mazingira ulimwenguni, serikali na wadau wametakiwa kuunda serikali zinazozingatia utunzaji wa mazingira. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Wakizungumza kwenye hafla ya upanzi wa miti kuadhimisha siku hii katika shule ya msingi ya Mulala, kaunti ya Makueni, wadau kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali wamesisitiza umuhimu wa upanzi wa miti ili kuboresha mazingira humu nchini.
Our approach has been community-based approach to start with, and making sure that each tree has a caretaker to ensure its growth to maturity and also the value that the tree brings. And that's why the households, the community-based organizations, the youth groups, and the women groups are our key stakeholders and partners, so that we can trace where each tree is going. And in most cases, yes, we have a big ambition as a nation to save 15 billion trees and across, landscape restorations. But we are starting with where we're 100% sure the tree is going to grow.
Regreening Africa is not only for this region, it's in Nairobi, it's in Kajiado, and across this region we'll be able to plant 130,000 trees. When we look at the numbers, we think we will plant even more trees. I think we will hit bigger numbers because the youth here have really laid out great nurseries that have capacity to even put over 500,000 trees. So we think our ambition should be bigger than this. And what we are aiming for is not only to impact and plant just simple trees, but to really deliver socio-economic transformation of this economy. So please, I urge everybody to make your mark, go out, do something today, not only today, but tomorrow and the other day, because together and through partnerships like with Child Fund, what we are doing with Child Fund, with Regreening Africa, by extension, we are working with Kenya Private Sector Alliance and the foundation, KEPSA Foundation. We are coming together to really put our mark and make meaningful impact to the communities.
Aidha, wamesema kuna umuhimu wa kulinda chemichemi za maji, huku vijana wakitakiwa kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kuyalinda mazingira.
From Regreening Africa, we also have another project known as Pamoja Project, which is a collective action climate change project. Within Pamoja Project, we are planning to have a number of interventions, whereby one of the interventions that we'll be having has to do with tree growing, more so fruit tree growing, whereby we'll be encouraging a number of our caregivers that we work with to plant a number of trees in their homesteads and also around the water catchment areas. And then the other intervention is to do with issues to do with rural water governance, which has been a major gap in Makueni County. So through Pamoja Project and Regreening Africa, we are sure that we are going to achieve all the best from our interventions and ensure that we regreen Africa.
Upanzi wa miti kama huu uliendeshwa na serikali ya kaunti ya Makueni eneo la Thange, Kibwezi.
Naweza ambia wenzangu huko nje, my fellow teens, youths, that parent at home, plant that one tree. It will make a huge difference to the environment. Generation restoration, together we can.
Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Shukran sana. Huyu ni mwanahabari mwenza Steven Nzioka kutoka katika kaunti ya Makueni akiweza kuangazia hali ilivyokuwa leo hii katika kaunti ya Makueni, ikiwa inaendana na baadhi ya yale malengo ambayo ni ya kumaliza uwezekano wa majangwa na vile vile kupunguza makali ya kiangazi, hususan katika siku hii ya leo ambayo imekuwa chini ya kauli mbiu hiyo, siku hii ya mazingira. Tutakuwa nikizungumza naye hapa mwanaharakati ambaye pia ametoka katika baadhi ya maeneo ya wafugaji ambao pia wanajua kuhimili kiangazi na vile vile masuala hayo ya maeneo kame na nusu kame, ni vipi ambapo tunaweza kumaliza taifa lisiwe kame. Ni baadhi ya mambo ambayo tukiyajadili hapa nikiwa naye studioni Isaiah Kaaka, na vile vile nitakuwa nikizungumza naye waziri wa mazingira katika kaunti ya Taita Taveta ambayo pia inapitia hali hiyo hiyo kule katika baadhi ya maeneo ya Taita Taveta. Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Na nianze naye Waziri Granton Mwandawiro. Habari ya leo waziri?
Asante sana Yeri, salama sana. Habari yako na studio kule Nairobi?
Tupo salama. Tuangalie kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inalenga kupunguza uwezekano wa kuwa na maeneo kame, nusu kame na vile vile kupunguza makali ya kiangazi. Hii kauli mbiu inawasemezeshaje nyinyi wakazi wa Taita Taveta?
Asante sana. Hii kauli mbiu inaandamana, yani imeambatanishwa na pia yale malengo tuko nayo kama kaunti hii ya Taita Taveta. Na kama kaunti tayari tumetengeneza ile plan tunaita FOLAREP, ambayo ni Forest and Land Restoration Plan. Kwa hivyo upande huu wa Taita Taveta ni eneo kame, 89% ya kaunti hii ni kame. Kwa hivyo tunahimiza wananchi tufanye hiyo tunasema restoration. Na tuko na takriban hektari 360,000 ya kurestore, ambayo tunasema hiyo ikiwa kama tunapanda miti 1,000 kwa kila hektari itakuwa kwa hizi miaka 10 ni milioni 360 miti ambayo tunahitaji kupanda hapa Taita. Kwa hivyo kwa kila mwaka tunahitaji kupanda miti milioni 36, na tukiangalia ile population tuko nayo hapa hivi Taita Taveta, kwa hivyo hiyo itakuwa karibu na population karibu milioni au watu elfu 360,000, yani 360,000. Kwa hivyo hiyo ni kama miti 100 kwa kila mtu kila mwaka, iwe ni mtu mkubwa, mtoto. Hiyo ndo ambayo changamoto ambayo tuko nayo, na tunahimiza wapande kila miti.
Ndio.
Miti ni miti, hata miti ya matunda ni miti.
Naam. Nimhusishe naye Isaiah Kaaka. Tumeona kwamba wewe ni mmoja wa wanaharakati ambaye unazungumza na vijana katika vyuo pale, lakini kitaifa umeona imeweka mikakati yake ya kupanda takriban miti bilioni 15. Unadhani kauli mbiu ya mwaka huu na lengo la serikali linaweza kuafikiwa?
Asante sana Yeri, kwanza kwa kuwa na mimi hapa studioni. Naweza kushukuru sana. Naweza sema kwamba kwa majina ni Isaiah Kaaka, mimi ni mkurugenzi mkuu katika vyuo vikuu ambayo inaitwa East Africa Campuses and Colleges Green Network. Na naweza sema kwamba siku ya leo tukiadhimisha siku ambayo ni ya World Environmental Day, ni kwamba ni kwa sababu ya ile kauli ambayo serikali iko nayo kuweza kuweka 15 billion ambayo ni miti takribani bilioni 15 ili yaweze kuyatimiza ile ndoto ambayo iko nayo Vision 2030. Ni kwamba inaambana hii siku ya leo ni ya maana sana kwa sababu ni siku ambayo Kenya mzima pia inaweza kuadhimisha siku ya leo, kuhakikisha kwamba tunapojitayarisha kuweka mikakati, kuweka malengo na kuhakikisha kwamba kila stakeholder anaweza kujitolea kuhakikisha kwamba ile ndoto ambayo serikali iko nayo na nchi kwa jumla imeweza kutimia ile ndoto ya ile 15 billion Days of Meat Initiative.
Naam, tuangalie, wewe umetoka eneo la Kajiado. Ni eneo kame na nusu kame kwa jumla. Unadhani athari hizi za kwamba na umuhimu wa kupanda miti ni upi kwa jamii tuseme ya Maa?
Naweza sema kwamba kutoka katika jamii ya Maa ambayo sisi ni wafugaji na tumeweza kweli kwa hakika ku experience ile impact ya climate change. Tunaweza sema kwamba yale madhara ya environment ambayo tumeweza ku experience imetu affect kwa muda kwa sasa, ambayo sio tu sisi kama jamii, lakini pia imeleta hasara katika nchi ya Kenya. Na baadhi ya mikakati ambayo imewekwa ni kwamba ukiangalia saizi maeneo mengi ya Kajiado County ni kwamba kuna ile mikakati ambayo imeweza kuwekwa kuhakikisha kwamba pia wanaweza jikakamua kuhakikisha kwamba ingawaje ni maeneo ambayo ni mahali kuna ukame, wanajitahidi kuhakikisha kwamba wameweza kuweka mikakati zote kuhakikisha pia kwamba wameweza kufanya ile restoration ambayo ni kuhakikisha kwamba miti tumepanda miti. Kuna baadhi ya vyuo ambao wamechangia ukubwa sana kupanda miti, na vile vile pia mashirika mengi tu yamejitokeza ili waweze kuhakikisha kwamba wanaweza kupanda miti kuwatimiza ile ndoto ambayo sisi kama nchi kwa nayo na pia Kenya County ya Kajiado.
Naam, Waziri Mwandawiro, tunafahamu kwamba umesema kwamba asilimia kubwa ya kaunti ya Taita Taveta ni eneo kame, lakini pia bado kuna uharibifu ambao unatekelezwa na binadamu mwenyewe. Ukipita baadhi ya maeneo unaona wakazi wanachoma makaa.
Kweli Yeri, hiyo ni tatizo ambayo tunaipata kwa hii kaunti ya wananchi wenyewe kufanya madhara kwa mazingira, kwa kukata hiyo miti, kwa kufanya kilimo ambacho sio endelevu, na kwa hiyo kwa sababu ya ile population au watu ambao idadi ya watu ambao imekuwa wengi kwa hiyo milima inakuwa ni changamoto, na pia kunakuwa na kuchoma misitu ambayo ni tamaduni za kale. Watu walikuwa wanaona wakichoma msitu ndio mvua itanyesha. Hizo ni changamoto ambazo tuko nazo, na kwa upande wetu kama washikadau ni kuweka sheria za kulinda hizi misitu zetu na miti ambayo tuko nayo ambayo ni michache. Na hilo ni jambo ambalo tunaendelea kutekeleza. Lakini bali na hilo, mambo ya kuweka sheria ni kusikizia huyu mwananchi, kwa sababu akifanya hivyo si ati anafanya kwa kutaka, ni kwa kutafuta chakula chake cha kila siku. Sasa tunajaribu kuleta njia mbadala kama utengenezaji wa mkaa, hizi briquettes. Naambia sio lazima ukate mti mzima, unaweza kata tagaa na utengeneze mkaa, na mkaa pia bado ufanye nini, ukupatie mapato yako ya kila siku. Kwa hivyo changamoto kubwa ni hiyo, tunasema awareness na sensitization ya kuambia watu hii hali ya kuwa na ukame si ati ni mambo ya dini au labda tumekosea sana, ni mambo ya sayansi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo ni tabia zetu lazima tuzibadilishe ili tuweze kugeuza hii hali inavyoendelea sasa.
Tunaibadilishaje waziri? Manake hawa ni watu ambao tayari kitega uchumi chao wamezoea wao ni kukata mkaa. Pesa ya floka iko, lakini wengine hata hawaifahamu labda.
Kweli hiyo pesa ya Floka iko na imechukua muda mrefu kufikia kaunti.
Kufikia hivi juzi ndo pesa ile tunaita CCRI, Climate Change Resilience Investment Grant ndio imeanza kuja, ambayo hiyo ndio ya kufanya kazi. Nayo pia ile hela ambayo inafika ni chache mno, haitatosha, lakini angalau itaweza kuzibaziba hapa na pale. Kaunti kama hii ya Taita Taveta tunatarajia kupata milioni 84. Ile follow plan ambayo tumetengeneza inakadiria karibu bilioni 17 ili tuweze kufanya hiyo total restoration ya Taita Taveta. Kwa hivyo changamoto ni hiyo na kwamba mapeni yanakuja ndio yamechelewa, alafu pia ni hela chache mno. Ukiangalia kama kaunti nzima yetu ni kilomita 17 mraba elfu, na hiyo na wadi karibu 20 zenye area kubwa sana. Ukipata hiyo, tunajaribu kuona hata kwa hii pesa ambayo tunapata tunaona wadi sio wadi zote zitakazopata.
Naam.
Kwa hizo wadi 20 ukiganya itakuwa ni hela kidogo sana. Kwa hivyo tunajaribu kuona ni wadi gani ambazo zimeathirika zaidi ndo tutazisaidia na hii hela ambayo tutapata wakati huu.
Naam, kama vijana unadhani kuna pesa zimetolewa na Benki ya Dunia chini ya FLLoCA katika kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira yetu, upanzi wa miti na kupambana na mabadiliko tabia nchi, unadhani kuzifikia imekuwa rahisi?
Naweza sema kwamba kwa hakika hiyo pesa iko na imeweza kuachiliwa katika devolved government ambayo ni ya county government, lakini honestly haijakuwa rahisi, haswa kwamba mimi mwenyewe natoka katika pia team ambayo inafanya mikakati ya Green Army ambayo it's a flagship country project ambayo itaanza kwa muda ambao sio mrefu sana, lakini naweza sema kwamba baadhi ya vijana ambayo wamekuwa katika forefront ya kupambana na hali ya anga na hali ya ukame katika baadhi ya mahali tofauti tofauti huko nchini haijakuwa rahisi, na kama itikadi naweza sema kwamba pale kwa decision making ya vijana haijakuwa pia rahisi sana kuwa involved, na imekuwa challenge kubwa sana kuhakikisha kwamba ingawaje kila mtu anasema kwamba vijana ndio tegemeo kesho, tunatengwa katika ile mikakati ya kupanga most of the plans ambayo tuko nayo. So nasema haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi siku kuweza kufikia FLLoCA, although imekuja kwa uchache ama kwa wingi, lakini kwa kusema tu kweli kwa vijana kama vijana hatujaweza kupata ile free will ya kuweza kuwa part of the decision making na hiyo pesa kuweza kufanya kazi.
Nguvu ya vijana imeonekana kuenuka sana sasa hivi katika kupambana na masuala ya mabadiliko tabia nchi, tunapoangalia pia katika masuala ya uhifadhi wa mazingira, mito yetu. Lakini unadhani nafasi ya wale ambao tuseme ni vigogo katika sekta hii wanawapa nyinyi nafasi ya kuonekana ama bado mumekaliwa chini?
Naweza sema kwamba baadhi ya wale ambao wameonekana wako katika mikakati zote zile waweza kuhakikisha kwamba wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wameweza kufanya ile advocacy ya climate change. Naweza sema kwamba baadhi wao ndio wamechangia kabisa pakubwa. Wameweza kuonekana ile impact kurudisha katika mahali wametoka, kaunti zao, hata nchi kwa jumla. Tuko na baadhi ya activists ambao wameweza kuweza kuweka hii nchi katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo imeweza kuzingatiwa hata katika hizi conference of parties ambayo tuko nazo. Lakini ingawaje labda impact haijakuwa felt kwamba kwa ukubwa sana, lakini tunashukuru kwa sababu pia wanachangia tu kwa ile uwezo ambao pia wako nayo.
Naam, tukizungumzia mazingira hatuzungumzii misitu peke yake. Tunazungumzia pia mambo ya utupaji wa taka, pia tunaangazia masuala ya usafishaji wa mito.
Yes.
Mito yetu bado ina uchafuzi mkubwa sana. Unadhani kipi kinafaa kufanywa? Tunapolenga kupanda miti lazima pia mito yetu iwe mizuri, iwe ni safi. Tunafaa kufanya nini kaka?
So katika ile tunasema kwamba SDG Goal 13 ambayo inazungumzia kuhusu climate action, imepewa sana kipaumbele na imetufanya tusahau kwamba kuna zile mambo mengine ambayo pia inaweza kuchangiwa, kwa mfano kama wanyama pia ni baadhi ya ile biodiversity ama ile mazingira ambayo tunazungumzia. Nasema kwamba lakini ukiangalia kwa mfano kama Nairobi River kwa mfano sasa yenyewe kuna ile commissioning ambayo ilifanywa. Wamekuwa wakifanya jambo la muhimu sana la maana kama serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba ile taka na ile uchafu ambayo inachafua mazingira kupitia maji ya mito imeweza kuondolewa na pia imeweza kufanyiwa. Ukiangalia kuna baadhi Ya kampuni zimeweza kutokelezea kwa kuhakikisha kwamba ile takataka ambayo inazolewa katika maji imeweza kufanywa iwe kitu ya maana. Kwa mfano kama mwenzangu amezungumzia kuhusu brigade kwa mfano, inachomwa, inahakikisha kwamba pia imekuwa recycled na imefanywa kitu ya maana. Maana jambo kubwa tuko nayo ni kwamba kuweka ile waste ndio shida, mahali pa kuweka ndio imekuwa jambo gumu kizungumkuti zaidi.
Asante sana. Waziri, tu kwa dakika moja labda. Nyinyi mnaweka mikakati gani katika utupaji wa taka katika kaunti yenu? Manake hiyo ndio moja ya swala ambalo linachangia katika uchafuzi wa mazingira, hususan plastiki.
Asante sana Yeni. Kwa hili jimbo letu au gatuzi la Taita Taveta, hii tarehe 10 ya mwezi huu tunapania kufungua lile jumba ambalo tunalita MRF au Material Recovery Facility ya kaunti hii ya Taita Taveta. Hapo itakuwa tunataka kuingia ule upande tunaisema circular economy, kwamba taka ni mali, pahali ambapo plastiki zinaweza pelekwa zikakusanywa na kuuzwa na kuweza kutengenezwa na kupelekwa kwa hao watu ambao wanatengeneza plastiki kuuzwa hapo. Kwa hivyo hiyo ndio mikakati ambayo tumeweka kama jimbo la kuhakikisha kwamba hizi taka kama zinaweza kawa recycled kama plastiki, glasi, karatasi. Kuna hilo jumba ambalo litakuwa liko hapo na litasaidiwa kununua na kufanya kuregesha hizo kwa economy au ile nasema circular economy.
Sawa sawa, nitarudi kwako kuja kuyafahamu kwa kina masuala hayo ya vipi ambavyo uchakachuzi huo wa plastiki utaweza kutumika, maanake pia kunayo ile sheria ya end user, mtumizi wa mwisho, na vile vile kampuni zitahitajika kwamba ziwe zinahusika pakubwa na ile bidhaa wanayoitoa iweze kurudi kwao baada ya kuweza kutumika. Nipate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala hayo.